Wakistarehe katika Jannatul Firdaus. Amin. Na sote kwa Waislamu kwa ujumla, waumini na Waislamu, leo nimependa kuwazindua jambo moja sana muhimu sana. Jambo lenyewe ni kwamba tayari tumeingiliwa na mwaka mpya, yatupasa mambo yetu yawe mapya. Tumeingiliwa na mwaka mpya, yatupasa nia zetu ziwe mpya. Tumeingiliwa na mwaka mpya, yatupasa tufanye tajdidi za kila hali. Ikiwa mwaka uliopita, mwaka tuliouacha, basi palikuwa pana mambo tulikuwa tumefungamana nayo, mambo yale yametuchelewesha sisi kufika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mambo yale yametuchelewesha sisi kupata mafanikio ya dunia yetu na dini yetu. Basi hapana budi ndani ya mwaka huu tulioingiliwa nao ni mwaka 1445 Hijiria, basi mambo yale tuyaweke kando, tuyaweke pembeni. Sasa tuzengee mambo yale ambayo yatatufanya sisi tupate ukuruba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwaka kama huu wa Kiislamu yapaswa Waislamu wafurahike, na miongoni mwa furaha ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikiashiria, wakaja masahaba na wao wakiashiria furaha kama hizo. Basi katika mwezi huu wa Muharram ni mwezi wa kwanza katika mlolongo na mpangilio katika miezi 12 ya miezi ya Kiislamu ama shuhuri al-qamaria, miezi ya muandamo. Kwa hivyo tunakuta kwamba baada ya kutekelezwa tu ibada tukufu ya hija, watu moja kwa moja wanaingiliwa na mwaka mpya ya Uislamu. Tazama ya namna gani wanadamu wanauacha mwaka wao kwa tukio gani, na vile vile wakianza mwaka wao mpya kwa tukio gani. Hapa lazima tuweke mazingatio makubwa sana. Waumini tunamaliza ibada ya hija ndani ya mwezi wa mwisho katika mwaka wetu wa Uislamu, na tunapoanza mwaka wetu mpya wa Kiislamu katika mwezi wetu wa Muharram, basi palitokea tukio adhimu katika Uislamu, nalo ni tukio maarufu la hijra, ambalo miongoni mwetu katika Waislamu wako wenye kulifuatilia wakalifahamu, na wako wale ambao wanaopaswa walifuatilie ili walifahamu. Kwa hivyo pana matukio ambayo ndani ya mwisho wa mwaka, nalo ni tukio la hija ambalo lauaga mwaka wa Kiislamu, na vile vile tunapoingia katika mwaka mpya wa Uislamu, mwaka mpya wa Uislamu palifanywa tukio adhimu, nalo ni kule kufanya hijra kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tumo ndani ya mwaka 1445 Hijiria na ndani ya mwezi ambao unaoitwa Muharram. Tumezoea kusema mfungo nne, lakini katika mpangilio huu ni mwezi kwa mwandamo wa kwanza. Nia zetu tunafaa tuzifanye mpya kama tumeingiliwa na mwaka mpya. Mambo yetu tunatakikaniwa sasa tuyaratibu upya, plani iwe sasa ni nyingine. Ile plani iliyokuwa tulikiipanga katika mwaka uliopita, basi iwe ni plani ambayo tayari qad fat, ishapita. Sasa tuzengee plani ya mwaka huu ambao tunao uliotuingilia. Nini tufanye katika jambo ambalo tukirudi katika sunna, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema afdalu siyami ba'da Ramadan, siyamu iliyokuwa bora zaidi baada ya funga ya Ramadhani, shahrullahi almuharram, ni ile funga ambayo itakayofungwa katika mwezi wa Muharram, yani funga baada ya kwamba mwaka mpya tayari ushaingia ndani ya mwezi kama huu tuliokuwa tunao. Kwa hivyo Waislamu tuelewe ya kwamba baada ya mwezi wa Ramadhani, funga ya mwezi wa Ramadhani, basi funga bora ni mwezi huu wa Shahrul Muharram ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikiashiria katika hadithi ambayo imepokelewa na Imamu Muslim. Vile vile tukiachana na funga, pana mambo mengi sana ambayo yanapatikanwa katika mwezi huu wa Muharram. Abdullah ibn Abbas katika kufasiri aya iliyoeleza ya masala ya miezi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alikiumba tangu kuumba mbingu na ardhi, miezi 12, akasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, Wala msije mkizidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo. Yeye hakufanya ikhtisas, hakufanya kitu specially, akaweka miezi minne tu hini ya kwamba tusizidhulumu nafsi zetu, lakini miezi yote iliyobakia tufanyeje? Tudhulumu nafsi zetu. La, akasema miezi yote ambayo Mwenyezi Mungu kaiumba hufai mwanadamu kuidhulumu nafsi yako. Kwa hivyo tangu mwezi wa kwanza wa mwandamo katika mwaka mpya wa Kiislamu, yani Muharram, mpaka kumalizika kwa mwaka katika mwezi wa mwisho kwa mwandamo, yani mwezi wa Dhulhijja, wewe watakikaniwa uwe ni mwenye kuichunga chunga nafsi yako kutoingia katika maasi, kutoingia katika dhambi, kutoingia katika isiani. Katika jambo ambalo nitapenda Waislamu leo tulielewe ya kwamba wengi tunaishi katika ndoa, wengi tuna wake, lakini hemu tufikiri ya kwamba twaonaje sisi ya kwamba ndoa tuliyokiishi nayo, maisha ya ndoa tuliyoishi nayo katika mwaka uliopita, labda palikuwa pana mizozo, labda palikuwa pana sutafahum, labda palikuwa pana changamoto mbalimbali ambazo zenye kujitokeza. Waonaje mwanandoa ukawa umetia nia yako kwamba ndani ya ndoa yangu mwaka huu umeingia mwaka mpya, sasa nibadilike na nimbadilishe mwandani wangu, ya kwamba ndoa yako ikawa ni ndoa mabruka, ndoa ambayo yenye maelewano, ndoa ambayo yenye kutangamaa watu vizuri. Na hivi ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitaka. Jamani, leo wanaume twapenda kupata sifa nje, tufanye majambo nje tupate kusifiwa, lakini hatufanyi kwa wake zetu wakapata wale wake zetu kutusifu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum, mkitaka kumjua mbora wenu nyinyi ni yupi? Khairukum li ahlihi, ni yule ambaye atakayefanya zuri kwa mkewe, maana akamba amefanya zuri mke akamsifu mumewe. Wa ana khairukum li ahli, na mimi Mtume ni mbora wa kufanya mazuri kwa wake zangu. Kwa hivyo tumeingiliwa na mwaka mpya kama hunu, wanandoa, twawaombeni insha Allahu taala, Mwenyezi Mungu atuwafikie sote. Twawaombeni, tumeingiliwa ndani ya mwaka hunu, mwaka mpya, tuko hai, basi na tuwafanye mambo yetu mapya. Pana hekima nyingi sana, pana hekima nyingi sana ambazo zafaa sisi leo tuelezane. Hata kile kitanda unacholala wewe na mkeo, pindi umesikia mwaka mpya tu, kama ulikuwa umekielekeza huku, basi kielekeze kule. Yote haya ni katika kuitengeneza ndoa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuawini, atatusaidia, atatuafikia katika kupata ule ukuruba wake yeye, kwani hakika muweza ni yeye peke yake. Wallahu a'lam wa arham wa a'zam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran.